Bakari Shime akitupa tathmini yake kwa vijana wake kwa jinsi walivyoshiriki mpaka hivi sasa, na anasema kuna possibility huenda wakakutana na Zambia ama Uganda. Na nimemuuliza Zambia, Zambia katika mashindano yaliyopita uliona tulicheza nao, ilikuwa ni shughuli kweli kweli ya, lakini wameshinda mechi tatu mfululizo.
Yeah. Shughuli kweli kweli.
Tafsiri yake ni nini kwa vijana wetu wa Twiga Stars?
Well, Bakari Shime anasema kama anataka kurate kwa 100%, nafikiri kwa 90% amekuwa anafanya kazi yake vizuri sana, na yeye atakuwa tu anaangalia step nyingine tena itakayofuata. Tukifanikiwa labda maybe finali za kombe la dunia kwa wanawake, nafikiri ndio tunaziota sana pia, kwa sababu katika ukanda huu Afrika Mashariki na hata tukialikwa hivyo kwenye COSAFA, mara nyingi watu wanafanya vizuri sana, na pongezi kwake benchi la ufundi zima, lakini sio yetu na hao pia dada zetu, kwa sababu kocha bila kuwa na wachezaji ambao wanafanya kile unachokihitaji ni useless.
Ndio.
Hakuna chochote ambacho unaweza ukakivuna. Kwa hiyo pia unahitaji group la wachezaji ambao linaamini kile ambacho wewe unakifanya na unachohitaji. Kwa performance za wachezaji uwanjani nafikiri zinaakisi kile ambacho Bakari anachokihitaji, na inaonekana wachezaji huwa wanaenjoy sana kucheza chini yake, na kipindi kile pia akiwa anasaidiwa na Edina, wanafanya kazi nzuri sana, pongezi kubwa sana kwao.
Edna.
Na kuuliza kuhusu Zambia, nafikiri Zambia pia niliwashuhudia katika mashindano ya Olympic. Licha yes, kwenye mashindano ya Olympic licha ya kwamba kufanya vizuri sana kwa sababu Marekani, sijui Sweden walikuwa na timu bora sana, Canada walikuwa na timu bora sana, lakini wanaweka wavuni Zambia, kuweka mpira wavuni kwao haikuwa issue sana.
Yes.
Sasa ndio hivyo, ni level ilikuwa kubwa mno. Huo ndo ukweli, na tunatamani kufika level kama hizo. Unajua, unaangalia kina Megan jinsi wanavyosakata kandanda, afu unasema tamani siku tuone sisi dada zetu akiwa katika level za namna ile. Ni kitu ambacho ni process, sio kitu ambacho kinaibuka tu hivi mara moja. Wenzetu walishawekeza sana na katika maeneo kama hayo, na ndio maana hata sasa hivi tunaona wenzetu kwenye Champions League nini. Nafikiri sisi mwaka huu ndo tumeanza kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tulikuwa tuna mashindano haya katika ngazi ya vilabu, na ili kupata wachezaji ambao level zao zinapanda juu, sio tu wacheze kwenye domestic league, unataka mpaka ya mashindano ya kimataifa. Unaona kabisa katika ngazi ya vilabu unakutana na klabu kutoka Misri, kutoka sijui Nigeria, kutoka wapi, kutoka wapi. Mchezaji anakuwa anakuwa kwa sababu anakuwa anaulizwa pia maswali tofauti tofauti. Imagine kwa sasa hivi tulikuwa tupati mechi za ngazi ya vilabu, ilikuwa tu ni domestic tu ligi, lakini angalia dada zetu jinsi wanavyofanya. Kwa hiyo imagine sasa wakishaanza kupata na mechi hizi za klabu bingwa, na kuna baadhi nafikiri kama Gaucho naona kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, nafikiri amezidi kuboresha zaidi, hata uelewa wake wa football nafikiri unabadilika kwa sababu unakutana na levels zaidi pia.
Yes.
Ni vitu ambavyo mimi natamani sana. Kwa wenzetu barani Ulaya unawapongeza tu, pongezi kubwa sana kwa Aleksander Ceferin, ni jinsi gani alivyokuwa anasisitiza, kwa sababu ukiangalia Champions League kwa wanaume uwekezaji ni mkubwa sana, wadhamini ni wengi kweli kweli, lakini ilikuwa ukienda kwa wanawake nafikiri kwenye acha tuzo hizi zilizopita, hizi zingine zilizopita za Ballon d'Or, aliongea kwamba anahitaji wadhamini pia sana katika soka la wanawake kwenye Champions League, kwa sababu imekuwa inakuwa mwaka hadi mwaka, mpaka tuzo pia hazikuwahi kuaga tuzo za Ballon d'Or kwa wanawake, kwa hiyo zikawekwa.
Yes.
Kwa hiyo hata kwa huku sisi Afrika natamani iwe hivyo, natamani sana iwe hivyo, kwa sababu mchezaji ukiwa unapata challenge tofauti tofauti, maswali tofauti tofauti, ndio unakuwa sio tu kiufundi mguuni, hata kiakili.
Ndio.
Sports Arena.